Msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Haji Manara ameandika maneno ambayo yana utata kidogo hivi, na hii ni muda mfupi mara baada ya kuwa amefungiwa miaka 2 kuto kujihusisha kabisa na masuala ya soka. Sasa kile ambacho amekiandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, ameanza kwa kusema kuwa kumbe tatizo ni hili, alafu akaweka maneno u la la, wamebugi kwangu, sitawaacha wananchi, na itakuwa ni tamasha kubwa kuliko walivyodhamiria. Simjui yoyote nchi hii anayenisogelea kwa kufuatiliwa katika Instagram kwa watu wa football na sports kwa ujumla kunizidi. Nguvu hiyo niliyojaaliwa na Mwenyezi Mungu nitaitumia effectively kulipushi hili concert kuu la kisoka. Ikiwa paredi yetu ilivunja rekodi, why tushindwe hili? Msifadhaike hata kidogo. Tuombe uhai tu, cause dhulma huwa haina mwisho mwema, na always haki hushinda, ni suala la muda tu. Halafu akaandika tena NB, sipoi hata tone na tabu iko pale pale, sana sana ndo itazidi, otherwise waje kuniua. Yanga bingwa na mimi ndo Bugatti. Halafu akamaliza kwa kuandika beauty beauty, neno ambalo amekuwa akilitumia mara nyingi kwa siku za hivi karibuni katika kila posti ambayo amekuwa akiiweka. Lakini katika posti hii pia ameweka video kama ya tangazo hivi ambayo inaashiria kuelekea wiki ya mwananchi, na hasa haikusudia tamasha la siku ya mwananchi, ambapo Yanga huitumia siku hiyo kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wote ambao inakuwa nao katika wale ambao wamebaki, lakini pia wachezaji wapya, na pia huitumia siku hiyo kualika timu kuja kucheza nayo kwa ajili tu ya kuwafurahisha mashabiki ambao wanakuwa wanajitokeza katika tamasha hilo. Sasa ni nini ambacho anakusudia? Pengine labda katika kile ambacho yeye anakiona kutokana na post aliyoweka, maneno aliyotumia, lakini pia video ambayo ameiweka, huenda pengine anadhani kuwa amepewa adhabu hiyo katika kipindi hiki ili kukwamisha tamasha hili. Bado haijafahamika, lakini hiki ndicho ambacho kinaonekana.